Kumbuka, unapokuwa kwenye uchumba kuna mambo lazima uyaepuke, na haya mambo usipoweza kuyaepuka yatakuwa ni changamoto ya kutopata yule mchumba ambayo unamhitaji, au mwingie kwenye migogoro, mshangae yale mambo mlioyaanzisha ya kuwa wote basi yafike mwisho. Ni mambo gani haswa hayo unafaa uyaepuke unapokuwa kwenye uchumba? Kwanza ni kutokuwa mtu mwenye tamaa. Hichi kitu huwa kimewaathiri sana wanawake, kwamba unakuta una tamaa, au na wanaume pia kimewaathiri sana. Mwanamke anaweza awe na tamaa ya kuhitaji kumchuna mwanaume fulani, kwamba bana nahitaji hichi, nahitaji. Mpo kwenye uchumba ndio mmeanza, mjaoana, kwa huyu anajua mwanaume, huyu nikimchukua basi atakuwa ni mgogoro kwangu. Lakini kwa wewe mwanaume unashangaa unatamana tamaa ya sex sana. Unataka kama hali una twende leo, njoo nyumbani, njoo. Kwa zile tamaa zitakuponza sana, bora uziache. Lakini jambo la pili la kuepuka mnapokuwa kwenye uchumba ni kutokuwa mwazi wa kuweka wazi kila kitu kinachohusu maisha yako. Unapoweka wazi kila kitu, ina maana utajenga picha kwamba mtu huyu hatakuwa msiri wa ndoto zetu, hatakuwa msiri kwenye kile kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu. Ina maana huyu atakuwa ni spy, kwa hiyo huyu hatonifaa. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni mnapokuwa kwenye uchumba ni kutowatanguliza marafiki sana kwenye maisha yenu. Kumbuka, unapowatanguliza marafiki sana, ndugu ndugu sana kila mahali, hicho kitu kitakosti, kwa sababu kitaonyesha kwamba ina maana mimi hunijali, bila mtu fulani mimi siwezi, bila mtu fulani mimi si wa thamani. Kwa hiyo mtangulize yule mtu ambaye uko naye, unataka kujenga maisha naye, na huyu ndo mtu ambaye utaishi naye muda wote. Kwa hiyo sasa lazima umpe kipaumbele. Lakini jambo la nne ambalo hupaswi kabisa kulifanya mnapokuwa kwenye mahusiano ni kutozingatia maneno sahihi au mawasiliano sahihi kwenye mahusiano. Kumbuka, mawasiliano sahihi ndo chachu pekee ya kufanikisha mahusiano yoyote. Mahusiano yoyote bila mawasiliano sahihi, bila lugha tano za mapenzi, nini nini, ile itakufanya usifanikishe jambo lolote. Kwa hiyo jitahidi kuwa na mawasiliano sahihi. Kumbuka, unapokuwa ni mficha mficha, unaficha ficha, unazunguka zunguka mbuyu, hiyo haitokupa yale matokeo, na itaona kwamba huyu hatakuwa mwaminifu, huyu hatonipenda kwa dhati, huyu hatoweza kunitimizia haja zangu, kwa sababu ni mtu ambaye anazunguka sana, hako straight. Fanya hivyo na hakika hutojuta, maisha yako yatakuwa mazuri na utampata mwanamke, na yule ambaye unamchumbia leo hatochomoa, utamuoa na mtazaa watoto wengi, mtakuwa na familia nzuri yenye furaha, amani na upendo. Asante sana kwa